Roho Mtakatifu amenigusa sana nifundishe kitabu cha Yeremia, na kwa kuwa tuko live itabidi niwe mpana kwa sababu nasikilizwa na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati nafundisha kitabu hiki nitakuwa nasahihisha mambo ambayo umeyasikia kimakosa. Haleluya. Kitabu ni kikubwa sana, kina mistari 1364, kina sura 52, maswali yaliyomo ni 148. Kwa ni kitabu kikubwa sana. Kati ya hii mistari 1364 katika sura hizi 52, mstari wa ufunguo ni Yeremia 1:10. Tuanze kwa kuona mambo mawili katika utangulizi: maisha ya Yeremia A, B, maono ya Yeremia. Baada ya hapo nitakupa mgawanyo wa kitabu na nitakupa kusudi la kujifunza kitabu hiki ili na wewe upate picha. Maisha ya Yeremia, andika hapa. Tuangalie mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, aliitwa akiwa kijana, wito wake. Namba 1, andika wito wa Yeremia. Aliitwa akiwa kijana. Kiebrania kijana anachukuliwa kuanzia miaka 17 mpaka 20 hadi 25. Mtu huyu alifahamika kama kijana, lakini umri wa Yeremia hapa watafiti wapo aina mbili, wengine wanasema miaka 20, wengine wanasema miaka 21. Wote hao wako sawa kwa sababu 20 na 21 ni kitu kinachokaribiana. Kwa hiyo wakati Mungu anamwambia mpaka anakataa, anasema mimi ni mtoto, neno mtoto pale hakuwa mtoto wa miaka 5, 6, 7. Alikuwa ni mtoto kwa maana ya kijana. Unisikie vizuri sana, maana mwingine anaposikia mtoto anasema unaona Yeremia aliitwa mtoto, watoto mpo. Tafadhali usipayuke. Kaa chini ufundishwe, alafu ufundishe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maisha yake Yeremia aliitwa akiwa kijana wa miaka 20 mpaka 21. Jambo la pili, Mungu alimkataza kuoa. Kuoa ni agizo la Mungu kwamba kila mtu ambaye ni jinsia ya kiume ni lazima aoe, sio hiari. Ila ikitokea Mungu amekuzuia, hatuna swali na wewe. Na katika malezi ya ujana, umri sahihi wa kuoa Ni kuanzia miaka 22 kwenda juu, mwisho 40. Kivuka 40 sasa una matatizo. Kanuni 22, wataalamu wa sayansi wanasema kiungo kinachochelewa kukua cha mwisho ni ubongo. Katika maisha ya makuzi ya mwanadamu, kiungo kinachochelewa ni nini? Ubongo. Na kwa msichana anawahi kukua miaka 2, yeye ubongo wake unakomaa akiwa na miaka 20. Kwa hiyo amemtangulia mvulana miaka 2. Mtoto wa kiume yeye miaka 22. Ndiyo maana kanuni ya ndoa haitakiwi mlingane miaka kwenye ndoa. Inatakiwa huyo aliyewahi kukua awe mdogo, wewe uliyechelewa kukua uwe mkubwa. Na hali hiyo huwa tunaiona pia hata ukiingia kwenye research ya ndoa, wamama huwa wanawahi kuona kuliko wababa. Najua hapo wababa hamtakubali, mnataka niseme wababa huwa wanawahi kuona. Lakini mimi hiyo nimeiona kwenye maisha yangu mimi miaka 10 ya ndoa. Mama anaweza akawahi kuona jambo kabla yangu. Mwanzoni alikuwa ananiambia nabisha, lakini baadaye katika kujifunza nikaona mbona hiki anachoongea na kibishia baadaye kinatokea. Kwa hiyo kitaalamu tunasema wamama jicho lake ni kali kuliko la baba. Kwenye ndoa iko hivi. Na sababu ni ile taaluma ya makuzi ya ubongo. Moja ya sababu ni hiyo. Lakini pia wazee wa zamani walikuwaga na maneno mazuri sana, maneno mengi mazuri sana katika maeneo mawili. Moja kwenye moto jioni, unakuta wamekoka moto katikati ya mji, uwanja kama huu, katikati ya uwanja wanaweka hapo magogo, wanakoka moto hapo. Lakini pia kwenye mti wa mji, kila mji lazima ulikuwa na mti, mti mkubwa wenye kivuli, waliweka bao. Kwa hiyo mchana amemaliza shughuli zake, utamkuta yuko kwenye bao, ametoka shambani, yuko hapo anacheza bao. Nikiongea bao mnaelewa? Sio bao lile la kushuti la Simba na Yanga, sio hilo. Katika yale mazingira wazee walikuwa wanaongeaga jambo moja, niliwahi kulipata mimi. Nilipata mengi, lakini mojawapo ni hili. Wakiwa wamekaa na kijana ambaye hajaoa, wanamwambia usioe mwanamke wa aina hii, usioe ukoo wa aina hii. Moja ya kitu ambacho sitasahau na sijui kama nilikitumia wakati nataka kuoa, niliambiwa usioe mwanamke mwenye shingo fupi. Lakini pia usioe mtu ambaye ana kilema, pengine jicho moja au mkono mmoja au mguu mmoja au sikio moja linasikia lingine halisikii. Usioe mtu wa namna hiyo. Na walikuwa na maana. Moja ya sababu ya mtu mwenye kilema ni mtu ambaye anajiamini kupitiliza. Kwa hiyo anaweza akafanya tukio baya mkikosana.
Lakini pia usioe mwanamke mwenye shingo fupi, kwa sababu ni mchoyo, ana roho ya hivi. Wao ndio walikuwa wanaongea. Sasa utanibishia msemo wa Brother K ulikuwepo? Haukuwepo. Kwamba mwanamke akiwa na shingo fupi, bahati mbaya humu hayumo, ningemtolea mfano. Maana shingo fupi ni yule ambaye yani hii na nani vimeungana, yani anatembea yuko hivi. Humu hayumo. Nikaambiwa huyo ana roho ya hivi. Waliongea vitu vingi sana wazee wa zamani. Mungu amenisaidia kukaa nao. Lakini pia moja ya kitu kingine kilichonisaidia sana kwenye maisha yangu ya kawaida, nikaambiwa epuka mambo matatu katika maisha. Kama unataka kuwa mtu kamili kabisa, uepuke mambo matatu. La kwanza, epuka pombe, kilevi. Walevi hawajengi miji ya maana. Pili, epuka wanawake. Watu wote ambao ni wazinzi huwa hawana maisha ya kudumu, maisha yao ni mafupi sana. Tatu, epuka kuiba kitu cha mtu. Usimuibie mtu kitu chake, tafuta cha kwako, rizika na kile kidogo. Hayo ni maneno ya wazee, sio maneno ya Biblia, lakini yalikuwa na nguvu, yalikuwa na maana sana. Huwa nayafanyia research. Moja ya kitu ambacho nakifanyia research, nina ndugu yangu ambaye ana shingo fupi. Huwa naona kweli kile kitu mbona ni kweli, lakini walisema wanawake, sijajua kwa wanaume ikoje. Maana nilikuwa nawekewa mambo yatakayonisaidia baadaye, na walikuwa wanaongea hivyo kuona miaka 50 mbele, sio leo.